Unaonaje siku ya leo?
Yaani ujamaa mwenyewe hata rudi sasa hivi.
Ah, hakuna nenda wapi jamani.
Ah, kaenda kwenye makazi yake huko atajua mwenyewe.
Huyu mimi naogopa kwa mtu sumu.
Siogope bwana.
Kweli.
Na mimi enjoy.
Kweli eh? Toto.
Na maji haya.
Sasa usubiri ngoja bwana, maji yenyewe moto baridi.
Haya baridi bwana na wewe.
Anaweza kujua mtu wa kuuma au maji nyuma hapa juu.
Acha basi.
Anza kunogesha basi.
Hey, mbona balaa hii? Ukisema kula kwa jasho ndio hii. Yaani mwanaume anakula kwa jasho. Wewe mke wangu.
Mume wangu.
Hey, uko msalani?
Eh, mume wangu.
Unakoka?
Eh.
Kwa kweli mimi sababu na joto kwa
Mume wangu. Chukua nguo hapo ndani, kanga hapo.
Wapi?
Ndani hapo, uko ndani.
Ah, sasa wewe umeingiaje chooni bila kanga bwana? Ah, usumbufu huo sasa bwana. Huo ni usumbufu.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona huji sasa?
Naja. Naja mwenzangu.
Njoo mume wangu.
Yaani kuniharakisha. Kuniharakisha ili my D.
Hey, mbona umewahi hivyo?
Hey, hali haijabadiliki. Nani mke wangu?
Bila taarifa.
Wewe. Hii bwana.
Magawa Una fresh ndio hizo.
Kama kawaida.
Nasikia sasa kwa mzigo ndio wapo sio? Mmoja ndio unafanya angalia hapo.
Oya mwanangu, mzigo upo usije kawezeshe.
Kila kitu uhakika humo ndani.
Au si?
Yaani fresh hapo wenyewe.
Ah, naona mali ipo babu.
Ila uhakika humo ndani. Ushaelewa. Alafu kingine chonde chonde chonde. Usifikana. Usije ukafanya biashara kwenye maskani yake kwenye genge zake. Unajua
Wewe sikia, yaani hiyo imeisha, ushaelewa? Hapo sasa nijue, yaani hapa na maskani kwa ndakubaluza mwanangu. Yaani hapo kila kitu ondoa shaka. Alafu angalia sasa, sijakajua mwanangu baadaye ikaja kwa zeshen, mimi sitaki.
Hapo ya kisha maliza nimeshakataa. Ushaelewa?
Ah,
Yaani nimeshakataa. Nishakataa.
Wewe sikia. Wewe si bwana wako.
Mtu wangu nini wewe? Wasa wewe tuangalia maokoto, mtu wangu bongo, achana naye.
Alafu bro sikia. Umesema wewe uliwakataa uliwasimisha au sio?
Maisha.
Wakati utakuwa
Kitu utawala kwenye.
baridi haina noma.
Vipi maokoto yake inakuwaje?
Sikia sasa. Mzigo wangu ndio uchukue kwa mtu si unajua.
Ah,
Eh, njoo kwa mtu mzigo wangu. Ndio maliza alafu sikia sasa. Sina mandhari zenu nini ile? Kuna wadau nini ile? Tunamaliza kimya kimya.
Hiyo haina noma.
Imeisha hiyo. Mimi nitabaluza.
Baridi hapo.
Shega basi mwanangu.
Haina noma.
Baadaye.
Cheki basi.
Umepita hiyo.
Poa.
Mm.
Ah, alikuja rafiki ana nyumba kali, alikuja rafiki sijui sinechi sijui kitu gani. Ah, sema wasanii wanaimba, yaani ningekuwa napita kama ningekuwa msanii bonge la msanii, na najiona kwenye kioo tu penzi lake. Wewe vipi?
Kama
Hebu njoo kwanza hapa mwanangu. Vipi, mbona una shati tena imekuwaje?
Hamna. Si mambo ya gym tena mwanangu, unajua nimetoka kati hapo.
Sasa jimu gani unapiga na jeje kabisa hilo jimu na jeje.
Hamna, niingia kwa mwanangu hapo kuchukua nini kidogo jezi, si unajua kutoka kule inakuwa ajabu kutembea hivi na kiboko.
Furahisha sana. Sasa jimu kwa mwili gani?
Eh? Sio gani anaipiga gym wa ule mnene. Unapata vitu ndani ya mwili.
Ah. Ya. Ya. Hamna bwana.
Ya uamini hapo.
Si kao wanetu tunakuta jambo huko.
Hamna kawaida, tunaona mwanangu.
Mambo sha.
Poa vipi?
Poa. Tufanyia chupu chupu. Shati ndio hiyo.
Poa kwa basi kusoma.
Basi kwa.
Ah, kwani hiyo vipi? Wasielewi.
Hamna.
Shati ya nani? Si ya mchuzi.
Hamna, hivi nini tu. Tumebadilishana kidogo tunajua. Tumebadilishana tunajua.
Mambo ya kulewa vipi ndio mpaka una shati ya mchuzi? Nishaambia acheni kulewa, lakini shati ya kujeje yaani
Hamna basi.
Wewe unajua mambo ya kilevi tena. Kitu kikisha.
Wewe hauna akili wewe.
Vipi mwanetu?
Hivi unaona akili timamu kweli wewe?
Hivyo. Na akili vipi sasa?
Yaani jana umenilewesha, umenipiga mitungi mishisha.
Sasa mimi nimekulewesha umelewa mwenyewe.
Wewe umenishawishi tu wewe.
Nimekusha
Wenyewe vipi bwana?
Chizi hili.
mwanangu anakuja bila tatizo.
Chizi hili.
Hizo ngoma mnabadilishana.
Huyu jana amenilewesha sana pale Bujumai pale. Amenipiga mitungi pale nimeshindwa kutembea. Akaona bora achukue nguo yangu kabisa. Si bia zilikuwa sijui 25 zile mpaka nimeshindwa kusimama. Akaona haitoshi, bora achukue brandi yangu ya Simba, alafu eti mimi nivae ya kwake. Hiyo ni akili, ni pombe? Kwanza leo tabia ife.
Ife nini kulewa na wewe tujiweze.
Pumbavu wewe. Haya. Kama kawaida.
Kama kawa.
Unyama.
Fresh.
Vipi hapo nawe nakupa salamu hapo nimesha kupiga na nguo nguo hapo.
Kama kawaida. Changanya.
Punguzeni pombe.
Sawa, leta habari.
Ah, fresh mazingira vipi?
Mazingira fresh.
Au si?
Kule. Mimi kijana wangu sina shida. Kitu ambacho nataka mimi ni kwamba nataka tupige kazi katika mazingira mazuri na ya usalama zaidi. Sio na mpaka hapo. Kuhusu masuala ya kazi. Kazi ipo.
Au si? Poa.
Kikubwa ni kwamba unajua nini? Tumia akili tu kwenye usambazaji. Sawa? Wape raha vijana, wape raha vijana, wa enjoy. Wape vijana watumie. Lakini sasa kuweni makini. Atakayekamatwa kwenye hilo jambo msinijue. Mtajua wenyewe wenyewe. Si mnanielewa?
Fresh.
Yaani sambazeni upendo, lakini atakayeingia mtu mkenge nke. Hayo mtajua wenyewe wenyewe bwana. Sawa?
Poa.
Ana noma. Usirudie tena.
Kuna kitu nakiona hapa kati ya yeye na Chuse na huyo mke wake.
Hamna kitu, tunajua jana tulikuwa klabu ndio tunakunywa tunalewa.
Au si? Sikiliza. Kama unatoka naye, acha. Yaani acha kabisa.
Hamna maana hiyo hapo.
Nibishie alafu jitoke kweli.
Kweli hamna.
Nimekuonya tu.
Poa poa.
Kwa sababu kama unavyojua mshikaji ndo mkuu wetu. Sema hakikisha kinywa pombe mkumbuke kwamba kazi unaifanya ni hatari.
Ah, mimi chenye tunakumbuka.
Poa basi. Mimi kwa na zangu songe hapo nakuja.
Poa.
Fresh.
Shega usi.
Kama kawa.
Oye vipi? Huo mzigo umeenda salama?
Kama hivyo mwanangu nishauza rasmi leo.
Au si?
Ila sikia mwanangu. Niko najua tukakuuliza. Wewe unamwamini Aisha?
Oye, unamaanisha nini?
Sio unamaanisha nini? Yaani mimi yule kufanya naye kazi, roho yangu hainipi kabisa yani. Sijui naonaje? Yaani naona kama vile ni fulani hivi.
Sikia nikwambie. Unaona nini? Mimi ndo mtaa mwanangu toka kitambo. Yaani kazi hizi mimi mzoefu kusikia. Hapa hamna mtu yote anakuja kunibaluzia. Sijui ushanielewa. Sema fanya hivi. Wewe mazingira si ushauri.
Auza naye.
Au sio? Unajua hela pa kuipeleka?
Unapeleka ndio najua. Ila tutampaje yule? Sababu unajua yule pale kaka yake, eh? Yule mwenye bwana yake, eh? Ona, ni kama atatuzunguka hapa.
Oye. Sikia nikwambie babu. Mbona unakuwa kinega? Unaelewa nini? Wewe fanya hivi. Huo mzigo utaonyesha kwenye mazingira haya. Mmoja kampe Aisha kwa ajili ya sherehe na bwanake, afu nyingine mimi nitaikuta kwako. Sijui unanielewa.
Sawa, haina noma.
Shega, afu acha uoga mwanangu. Wewe unakuwa kama kinega.
So haipingo mwanangu.
Haina hiyo.
Sema unajua nini? Kuna kolo mmoja mwanangu, yani kaingia hapa mtaani, yani anajikuta ile, anajikuta tozi, yani bisho afu choko tu mwanangu. Yaani mshamba mmoja tu hivi. Unajua nini mwanangu? Ana jinga la iPhone mwanangu. Angebidi mwanangu kumkokolo yule pale. Yaani mshamba mshamba anaenda lolote. Watu simwache salama. Yaani ajikuta yeye ndo yeye ndo doni mtaani ile. Ananata.
Oe, imeisha hiyo.
Haina noma basi.
Nitapita naye.
Haina noma.
Shega.
Baridi.
Ila mwanangu hakikisha hizo pesa zifike salama.